Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu ni mkubwa, yeye ndiye muweza wa kila jambo, hajawahi kumtupa mja wake, anathamini kila mmoja, anamjali kila mmoja. Allah, Allah, wewe ni mwongozaji wa hii dunia. Mwenyezi Mungu, hata umkosee vipi, huwa anasamehe pale utapomrudia. Allahu Akbar, ya Karim, ya Muhammad, ya Qudus, ya Wahab, ya Majid, ya Razak.
Macho ya hatia yananiandama bila kusema.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad rabbi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya nabi bil arham bil hadim bil hadim bil hadim bil hadim لا اله الا الله سيدنا محمد رسول الله رسول الله. اللهم اجعل مدى محمد بن محمد بن خير بن محمد بن محمد بن سيدنا محمد اللهم ارزقهم لكم بحب بين وتحدث بالحي.
Mdogo wangu, nadhani Mwenyezi Mungu kasikia dua yetu, na hata pia marehemu baba yetu leo atakuwa amefurahi. Tumeng'oa majani, tumemwombea dua, dua Mwenyezi Mungu kaipokea, na baba yetu pia atakuwa amefurahi. Mimi nadhani ni wakati sasa wa kwenda nyumbani.
Ni kweli dada, mimi naamini kwa ile dua tulosoma Allah atampunguzia adhabu ya kaburi huko alipo. Hivyo basi tunaweza tukaenda dada.
Twende nyumbani.
Samani. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bila shaka utakuwa ni mwenyeji hapa.
Ndiyo, mimi ni mwenyeji, ni mzaliwa wa hapa.
Sasa mi hapa ni mgeni kidogo, kuna mtu nilikuwa namtafuta, kwa hiyo ningeomba nikuulize kidogo.
Anaitwa nani?
Huyu anaitwa Mina.
Mina ni kibinti kimoja hivi cheupe cheupe kirefu.
Yeah.
Okay, sasa mimi kwa kukuelekeza utapafahamu.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam, shehe wangu. Kwema?
Kwema kabisa. Sijui huko utokako malaika.
Ujue wenyewe mbili una masiara sana. Unakuja kwa madoido sana. Kama vile acheza ngoma. Kimbunga umechanganya. Madoido yashakuwa ni mengi sana. Alafu na kitu kingine, unajua watu wengi wanakuzania kwamba wewe ni shetani. Sema hapo ulipo Unatisha kama kweli ni shetani.
Watu wengi wanajua mimi ni shetani, kumbe mimi ni mtu wa Mwenyezi Mungu, na kila kukicha huwa namtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maana yeye ndo kila kitu, maana yeye ndo kila kitu kwenye hii dunia. Hakika Mungu ni mkubwa, muweza wa yote. Nimekuja kutoa mtihani mdogo sana katika hii dunia. Walio wengi wanaonekana mioyo yao ni mizaifu na wanamtukuza sheitani, lakini watu wachache sana wanamtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimwangalia Duzu ni mtu ambaye mguu mmoja ndani, mguu mwingine nje. Yaani ukimwangalia utamuona kama anamcha Mwenyezi Mungu, kumbe moyo wake ni mdhaifu kabisa. Lakini kwa sasa naona anaelekea kumrudia Mwenyezi Mungu. Na ukiangalia upande wa Tariki na dada yake, wale watu ni watu ambao wameishika dini na kila kukicha wanamuomba Mwenyezi Mungu awaepushe na mabaraa ya sheitani, na bado kidogo watafuzu mitihani. E Mwenyezi Mungu, mimi ni kama udongo na mimi ni kama moto. Najua kuna mengi nimekukosea. Leo nakiri, naomba unisamehe. Hii yote nilikuwa kwenye mtihani ya kurekebisha kufanywa yaliyokuwa mema. Malaika. Alafu na kuona umekuja umevaa mavazi ambayo hayamchi Mwenyezi Mungu. Alafu kwa nini umekuja na muonekano wa nywele? Aliyakuwa ulikuwa na uwezo wa kuja umevaa kistara. Kwa nini umekuja hivyo?
Una nyumba ile pale? Unakunja hivi. Ukikunja hivi utanyosha moja kwa moja, hizo nyumba zote za hapo utazipita. Mbele yako utaenda kukutana na miti, alafu kuna kama vyumba viwili hapa. Basi gonga humo ndani.
Sawa basi, nashukuru kwa kunielekeza. Acha niende na imani nitafika.
Sawa. Na hata kama ukishindwa kuelewa, ukiuliza tu watu basi wanamfahamu sana mimi.
Oh, acha nikuongelee huo muonekano unakuja nao. Unajua nini? Muonekano huu nimekuja nao kutokana sijataka nije kama malaika, nilitaka nije kama muuni ili niwapime watu wengine imani zao. Vipi, umeupenda? Ama nibadilishe? Maana hii 45 nitatumia 32.
Basi poa, utakuwa umecheza kama Pere. Kuna huyo 45 mzee wa kukoroma, ukikutana naye atakuwa rafiki yako, maana muonekano wako na wa kwake mmefanana kwelikweli, yaani ni kama watoto wa kike mapacha.
Oh. Basi sawa, kama yeye anakoroma aje njua mimi ni nani. Ngoja nikutambulishe jina langu lingine. Jina langu lingine naitwa mwili mdogo, sound ya bufa, mguu tembo, mkono chui, pua nguruwe, mdomo ni punda. Najua hizi hapa atajua mimi ni muuni mwenzie. Oh. Sema ubwana anapotea kwa mbwembwe, anaingia kwa mbwembwe. Hii style nimeipenda. Ningeiga naona ingekuwa ndo nzuri zaidi. Sema sio mbaya. Ngoja nitafute sehemu ya kufikia, nisio nikatangatanga kama vile mbuzi. Oh.
Salamu alaikum shehe wangu. Salamu alaikum.
Wa alaikum mtokoto ulikotokea rudi huko huko ushenzi wewe.
Sio alaikum tokoto, wa alaikum salam, au unaweza ukasema twaibu au kaifa.
Ah. Leo naenda kuamini msemo usemao kuwa hata ng'ombe akizeeka maini yake huwa hayazeeki. Na pia Wakristo na Waislamu nasikia wakisema kuwa shetani akizeeka anakuwa malaika. Naenda kuamini. Tausi bila kara isanawara. Chinshi godo goda kara. Hicho ni Kichina. Shukrani sana. Naona umechange baba.
Kiukweli nawashukuru sana mashehe, maustazi wamenisaidia sasa hivi unaona napendeza, navaa kanzu, naenda msikatani, eti msikatani, msikitini kuswali. Kwa hiyo Ni swala la sawabu tu, lakini pia nakukaribisha sana kwenye Idi. Uje ule. Ngoja nikupe kisa kimoja, nahisi kitakusaidia. Kuna nabii mmoja alikuwa na mchungaji wake anachunga mbuzi wake. Siku ya kwanza alienda kuwachunga, siku ya pili alikuja kuwachunga, pia kurudi nao. Lakini akaja akamuuliza, kwa nini hujaja na wale mbuzi? Akamjibu, nimeenda kwenye machunga, wale mbuzi sija nao na sijaona wameenda wapi. Akamwambia, rudi kule kule kawatafute wale mbuzi. Unajua wale mbuzi ni nani? Ndio sisi.
Sawa shehe. Wewe endelea kwenda msikitani ulikokuwa unaenda. Wacha mimi niwahi kanisani. Si unajua si wazee wa Bwana Yesu asifiwe.
Asante sana. Tuseme ishara.
Oh. Kijana, kwema?
Kwema.
Oh. Nikikutazama usoni mwako naona moyo wako na manunguniko sana, na pia unajutia kwa ulichokifanya. Oh. Oh. Sema sio swala. Mwenyezi Mungu hajawahi kumtupa mja wake.
Mwenyezi Mungu hajawahi kumtupa mja wake. Wewe ni nani? Na umejuaje na manunguniko ndani ya moyo wangu? Ingawa manunguniko yapo ndani ya moyo wangu.
Sidhani kama kuna haja ya kunijua mimi ni nani, lakini kama unataka Mungu akusamehe kwa mambo mabaya uliyoyafanya, tunaweza tukaungana mimi na wewe tukaenda msikitini kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu.
Kuongozana na wewe kwenda msikitini? Hivi unajielewa kweli wewe? Eh? Kwa unavyojitazama unaweza kwenda msikitini? Alafu mnajua msinunuage vya Arusha. Nunuageni vya hapa hapa kwenu kwa sababu vitakuja kuwaponza hivyo vya Arusha. Hivyo na uhuni wako uende msikitini kweli? Da. Ila ngoja nikaone. Maana hata shetani waga akizeeka anakuwa malaika. Twende.
Unajua nini? Sisi Wapemba hujuana kwa vilemba. Sasa nadhani unavyoona nimekuja hapa kwa mashehe. Nimeona ule uhuni wa kuzurazura bila kazi. Nimeona niuache sasa. Nimeamua na mimi niwe shehe una. Na unajua maisha yalivyokuwa ya kitaa magumu. Kwa hiyo hapa nipo kwa ajili ya na vitu vingine kadha wa kadha. Sasa hivi nataka nizishike Qur'ani vizuri, yani juzu zote zile. Si unajua Ukristo nataka ni si unajua kwenye Ukristo kule. Sasa hivi kwa lezi mara hata tambi hatuli. Wanatufutulisha vibaya kule. Kwa hiyo nimekuja huku wanatufutulisha. Nadhani unaelewa kuna kufutulisha. Hapa wanafutulisha. Na usizani mimi nimepanga mstari kama mama kliniki kwa zani mimi ni mjinga. Huku kuna futari huku. Kuna mitambi. Achana na mitambi tu. Kuna vitu fulani vinaitwa balimi. Usiku usiku. Alafu saa 10 tunaoga, tunafunga tena.
Kwa hiyo kumbe wewe umerudi kwenye dini kwa ajili ya kula. Ila hatujapishana sana. Mimi mwenyewe si unaona nilivyokuja hapa. Kama nimechanganyikiwa. Unajua mimi tangu nikimbiwe na mume wangu, riziki kidogo imekuwa ngumu. Sio mara kwanza nilivyokuwa mwanzo na sasa hivi tofauti. Sasa hivi mbavu zote zinaonekana kwa ajili yangu. Kwa hiyo mimi mwenyewe nimekuja hapa na haya mawili. Moja kwa ajili ya msosi, moja nataka yule shehe apige dua hilo, yule mbwa alonikimbia huko alipo ageuke hata kobe.
Makosa. Punde si punde. Hayawi hayawi yakawa. Ibada we vipi?
Wawe. Kwa dogo naleta dharau sio? Yaona nichukulia poa. Sasa hivi nakuta maskani kwangu alafu naleta dharau. Unanipangilia kodi sio? Unanichukulia poa, unanichukulia mtoto. Oya wewe.
Wadogo, mimi nakuonyesha usela alafu fresh tu. Wewe unasemaje?
Eti wewe mtoto unachozarau maskani kwangu ndakubaluza. Unabamizwa nini wewe mjinga? Wewe una akili kweli wewe? Wewe unavyojiona zipo timamu? Zinachaji kweli? Leo nataka nikupigize hapa kwako. Juzi kati ulinipiga mtama uliuma. Mjinga nini wewe? Ulinipiga mtama nikasema eh. Sasa leo nataka nikuoneshe kwa mwenye chizi. Vile vile ibilisi. Nakupiga mpaka mama kija akasema jamani, mbona huruma. Ngoja nikuoneshe.
Washa siga mshamba wewe, utanijazia watu hapa. Washa siga wewe mshamba, wewe vipi? Wasikia? Sasa hivi ukiniona njiani, yani una kama kalandinga la wanajeshi, si unajua? Sijui umenielewa mshamba beach boy. Oa, ni mwendo wa tinta tu sumea kanyaga. Oa, kama ni she kanya msikitini, sijui unaelewa.
Let's go.
Mtoto akiwa analia hiyo baba za mkola hiyo.
Oya we.
Nimekuonesha eti
mwalimu mkuu mama yako? Eti mwalimu mkuu mama yako? Kwenu ndo pale kwenye ba
kwa Juma.
Hiyo niliyokupa ni
Azam Kola. Hiyo utaenda kumsimulia mama Kija, dada yako.
Wote utaenda kuwasimulia
mwendo wazimu wewe. Naenda, nilikuwepo.
Nilikuwepo.
Wewe mtoto, unataka kuniambia siku hizi ushakuwa mchawi sio? Unaleta dharau hii 45, afu 45 tu. Yaani mimi mwenyewe ni mchawi afu kigagula, nikitaka kuhema na hema, nikitaka kunguruma na nguruma.
Yaani nina hasira naye. Yaani wewe unaondoka miezi kibao hujui mwenzio anakula nini kweli? Yaani sasa hivi hapo ukinishika huu mishipa ya umu yote imelegea, imeachia. Yaani kwanza sasa hivi mimi nahisi kuna kitu kabisa nimefanyiwa. Mimi ilikuwa sipigi hatua mbili. Naitwa. Lakini sasa hivi sijui nimevunjiwa nazi, sijui nimeenda kuzikwa makaburini, hata sielewi. Yaani kwanza sasa hivi mwanaume nimsimamishe mimi, hayo majibu atayonipa. Nachoka. Sasa ndo nataka shehe hapa angurumishe dua hapa tukeshe nalo mpaka asubuhi. Nikitoka hapa mimi msafi, ninapopitia dada. Hiyo hapa dada, yani hivyo. Sikukuu zinakuja. Mpaka dakika sielewi. Unavyoniona kama nimechanganyikiwa. Sasa ndo namsubiri hapa shehe kwa ajili ya hilo.
Kwa hiyo mlume wako akogologosha. Chauri kaisha ngole makasana. Samani nimetumia lugha ngeni. Kwa hiyo mume wako akukimbia.
Wewe naona ushachoka kuongea na mimi. Ah, lugha gani unaongea? Mimi unavyoniona hapa mbumbumbu kabisa, imetokea huku imeingilia huku. Ah, unaongea kitu gani? Kama umechoka kuongea naomba ondoka. Changanya.
Sasa cha kufanya ni kitu kimoja tu. Mimi hapa nitakuja baadaye. Sasa hivi saa 7:07 hii. Alafu leo jua halipo. Sasa ngoja nikazunguke zunguke. Ikifika mida ya saa 10:10 hivi, pale futari ishaanza maandalizi ya futari. Nitakuja hapa niwahi kuchota maji, nifanye vitu fulani hivi, tunaelewa tena. Kwa hiyo mimi nitakukuta hapa. Nadhani wewe mlume kagorogosha. Kwa hiyo lazima utamsubiri. Sawa? Ngoja mimi niende.
Si laana, si damu, ni uzito wa hatia.
Oa! Wewe mtu mfupi mwenye nywele mbili kichwani, leta kichwa chako hapa nikusomee kesi. Eh? Kama alivyoniambiaga 45 mzee kukoloma nikusomee kesi. Na mimi nataka nije kukusomea kesi mjinga wewe.
Kijana, mbona unajilimbwasa namna hii? Ina maana umesahau kuwa mimi ni baba yako? Utawezaje kumfokea baba yako na kumtolea maneno makali kama hayo? Ama unataka nikupatie laana kijana?
Kaa kimya wewe. Tena nikikwambia ukae kimya, ukae kimya kweli kweli. Oa mitizi, nishavurugwaga. Mimi nishaenda kwenda Milembe pale nikalala siku hizi, siku B. Nimeshinda pale Milembe. Alafu unakuja unaletea ujinga mimi. Au unadhani haya mazingaombwe ulionipatia mimi namna gani, jinsi gani? Nawaza sana eh. Oa, mimi najali utu mani.
Mwenyewe nilikuwa 45 msela enzi hizo. Nimekuleta hapa nikwambie kitu kimoja. Oa, yani unanipa mimi nguvu afu unaenda kumpa na ule mbwa nguvu. Eh? Anakuja ananivimbia ananilingia lingia mimi.
Kijana, yaani sitaki kuamini nguvu za bao langu nilizoziweka mwenyewe leo hii zinanichimba mikwala. Wewe ni sawasawa na mwanangu. Sasa naona unanipandia kibesi.
Koma wewe. Eti bao. Kwa bao gani? Nikikupa bao langu unaweza kubeba wewe mjinga wewe. Nikikupa bao langu unaweza kubeba mtaila nini wewe? Wasikilize. Nimekuja hapa nikuoneshe sasa mwenyewe. Mjinga vile vile. Mimi mwenyewe mweu. Mimi mwenyewe chizi. Nishavurugwa kitambo. Oa, mimi mweu mwanangu. Mimi mjinga wewe usinione hivi hivi mjinga nini wenzako kuoneshe mwendo wazimu nini wewe.
45 mchawi, wewe unanichukuliaje mwanangu? Yaani mimi unaniona kama kiande sio? Unanichukulia mimi beach boy, alafu mimi mwamba. Alafu mimi 45 mzee wa kukoroma, nikitaka kukoroma na koroma. Alafu nawasomea kesi. Unanipa nguvu, alafu unampa na duzu nguvu. Alafu unampa nguvu 100%, mimi unanipa 80, anakuja kunikanda mbele za watu. Unachukulia poa sio? Oa, mimi nakusomea kesi.
Kijana, wewe ni bao langu, yaani wewe ni nguvu zangu mimi mwenyewe ambazo zimetoka kiunoni mwangu. Unataka kunipiga kimama alafu mimi nikupige kibaba baba? Nitawezaje kumpiga kimama mama mwanangu ambaye nimemzaa mwenyewe? Nisikilize binti yangu, eti binti yangu, nisikilize kijana wangu. Wewe ni shetani na shetani hatakiwi awe ana moyo mdhaifu kama uliokuwa nao wewe. Unapokabiliana na adui yako haitakiwi utumie hasira, inatakiwa utumie nguvu pamoja na hisia.
Ish, unaleta ushamba sio? Unaleta uisha mashauzi. Oa, unaleta uadija kopa, unaimba talabu mbele yangu. Mzee 45 namwimbia talabu. Oa, si hatusikilizi talabu, tunasikiliza singeli, sijui unaelewa? Michano. Oa, show live. Oa, mimi nakusomea kesi mshamba wewe, mwenye kidoti hapo kama mtoto wa kike. Oa. Oa, wewe una bahati mwanangu. Sasa hivi nimeacha usela, ningekupa mimba afu ningekuzalisha watoto, afu nikamuita mmoja Jackson, mmoja nikamuita Lecho, sijui unanielewa? Mshamba wewe. Babake, ngoja nikuonyeshe mimi ni nani.
Neira na Tariki, hakika nyie ni watu wa Mungu sana na ni watu ambao mmeishika dini sana. Mwenyezi Mungu atakuwa na nyie mpaka mwisho wa maisha yenu. Na naombeni mnisamehe sana kwa yote ambayo yalikuwa yametokea. Mimi nilikuwa tu nawapima kiimani, lakini mimi ni mtu ambaye nampenda Mwenyezi Mungu na kila kukicha lazima nitaje jina la Mwenyezi Mungu. Na uwaga na swali na pia nimefunga huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na yote nilikuwa nayafanya hapo awali ilikuwa tu ni vipimo ya kuwapima kweli mna imani, na nimegundua kweli mna imani. Tariki na Neira, naomba muwe watu wa kwanza kuhamasisha hapa duniani watu wamche Mwenyezi Mungu, watu waswali. Nawapenda sana, na pia naombeni muwe na moyo huo huo wa imani.
Asante sana, ila umetusumbua mno, yaani mpaka nafika kipindi natamani hata nikulipize eti. Lakini yote juu ya yote yamepita, na sisi hatuna kinyongo kabisa na wewe.
Kwa uwezo wake Allah inshallah, nafikiri kwamba kama ulivyosema kwamba ulikuja kutujaribu na sisi hatukutekeleka kiimani, tulikuwa kwenye njia ya Mwenyezi Mungu. Natumai kwamba baada ya hapa kuna mengine ataendelea. Alafu pia shehe, ningependa sana kama ungesubiri kwanza uondoke baada ya Idi afu ndo ungeenda. Si unajua tena kuna kikubwa watakuchinjia shehe. Maana umetupa funzo moja kubwa sana kwenye imani zetu kwamba katika dunia usimwamini mtu yoyote isipokuwa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo basi mimi binafsi na dada yangu hapa kinyongo chetu chote kimetoka leo. Yaani hapa tulipo tupo weupe kabisa.
Upande wangu mimi sikujua kama hata utabadilika. Yaani nilijua tabia yako utaendelea hivyo hivyo mpaka siku utakavyoenda motoni. Na siamini kabisa kama umebadilika. Kwanza mimi mwanzo nilikuwa najua wewe ni shetani wa kweli kabisa. Yaani shetani kabisa wa kweli. Ila leo nakuona yuko hivyo, unaongea kiustaarabu, unaongea maneno ya Mwenyezi Mungu. I say, Mwenyezi Mungu kweli anaweza.
Mimi ni mtu wa Mungu toka hapo awali na nampenda sana Mwenyezi Mungu, maana Mwenyezi Mungu ndo kila kitu kwenye hii dunia. Mwenyezi Mungu anasema alaniwe shetani, mtu wa kutenda maovu, auzu billahi minashaitani rajim. Kamwe shetani amelaaniwa. Jamani, mimi naona muda wangu wa kuishi hapa duniani umeisha, nabidi nielekee huko kwetu kwenye nyumba ya milele. Hakika naamini ipo siku Tariki pamoja na Neira mtakuja katika nyumba ya milele na mimi ndio nitakuwa mtu wa kwanza kuwapokea. Karibuni sana, na Mwenyezi Mungu awe pamoja nanyi. Mimi naondoka.
Isiyo na kurudi.
Nipende kuwashukuru mashabiki wa Nywele Mbili Gang tulipoanza episodi ya kwanza Kiama mpaka kumaliza. Tunawapenda sana mashabiki zetu, tunawapenda sana ndugu zetu. Kitu ambacho tunawaomba msiache kutufuatilia, maana nyie ndio mabosi zetu na nyie ndio ambao mnatuweka mjini. Eh bwana, tunawapenda sana, tunawapenda sana, tunawapenda sana. Hiyo inaokuja ni kubwa zaidi kushinda hata hii Kiama. Hiyo inaokuja ina unyama, yaani ina unyama. Eh bwana, nipo na editor ambao ameedit series ya Kiama. Watu wengi sana mmekuwa mkisumbua, huyu alioedit nani? Tunataka tumuone huyu alioedit. Huyu ndo alioedit movie ya Kiama. Maana watu wengi sana mlikuwa mkiniuliza ni nani ambao ameedit. Huyu ndo kaedit movie ya Kiama. Eh bwana, wape maneno kidogo.
Kwa majina naitwa Kidunga, nimesimama kama editor katika movie ya Kiama mwanzo mpaka sasa hivi tunaenda kwenye hii final. Na mtarajie vitu vizuri zaidi, tunaendelea kufanya kazi zenye ubora, quality pictures, nikiwa na DOP wangu Machoduzu, huyo mwenyewe ndo director. Naamini kuna vitu anavyofanya, naamini anavyofanya mtakiona ni kitu kizuri. Yeah, na kunipata mimi namba 06 81 95 58 99, naweza nikarudia 06 81 95 58 99. Ila anza kuongea kwanza na talent boss wangu hapa kabla hujanipata mimi. Nadhani yeye atadivide namba zake za simu hivyo tu.
Eh bwana,
Tuendelee kutufuatilia, tutafanya kazi nzuri zaidi.
Eh bwana, tunawapenda sana. Niseme tu jamani, msiache kufuatilia tamthilia inayokuja. Tamthilia inayokuja ni tamthilia kubwa sana. Nywele Mbili Gang, team kazi. Daima mbele, mwiko kurudi nyuma. Eh bwana, hiyo inayokuja sitaki kuongea.
Si laana, si damu, ni uzito wa hatima. Kiama ni mwisho unaotembea na mimi. Usiku unanijua kwa jina nisilolisema. Macho ya hatia